Ndio. Mateja wengi Waislamu, uongo kweli? Utasikia huyu hajaadhiniwa, kaadhiniwa mara saba saba, baba yake na mama yake hawajafanya dua. Ndio toto suruali inavalia chini ya matako, bluetooth yote iko wazi, haja kubwa na ndogo zinaning'inia, zinataka kutoka kwa pamoja, linakula tisheti yake na jinzi yake, kiatu chake namba 5 mguu linavaa kiatu namba 10, kabla hajafika katika kona kiatu kinaanza kutangulia, alafu anakuwa na wajinga wenzie watano sita pembeni, anashuka mistari mwenyewe. Ya 1 2 3 naruka kama chatu, 4 5 6 mvua za masika, 7 8 9 washikaji wanatisha, 10 naongeza, najua mtageza, zinaambia kamua baba, kamua baba. Wewe leo unayemtaja Mungu ndio unaonekana chizi dunia ya leo. Panda gari hapa nenda Kariakoo Shekilingo. Alafu kaa siti ya watu watano nyuma. Limefika hapo Magomeni gari, toa tasbia. Anza la ilaha illallah, subhanallah kwa sauti kidogo, Allahu akbar, astaghfirullah. Uone watu uliokaa nao. Lazima wote watasogea pembeni kwanza, wataanza kipande cha baba washakiroga. Tena wengine wana maneno mabaya. Utasikia atakuwa akachukua mke wa mtu, maana uchawi huu mbaya kweli. Mitoto miteja inazaliwa. Sheikh Ibrahim anakumbuka rafiki yangu. Tuliwahi kuswali siku moja msikiti wa kwetu pale Temeke, kumbe mwezi umeonekana, sisi hatujauona. Basi tunapita kutembea, tukakuta kikundi cha watu kinatizama mwezi, na sisi tukaingia kati, kila tukitazama hatuone. Tukamgusa kijana mmoja, bwana tuonyeshe mwezi. Angalia makusudi ya Mungu, anatufundisha jambo sio? Akatupeleka moja kwa moja kwa teja. Yaani teja akakaa anatizama mwezi. Sasa sisi tulistuka ile sauti yake, bwana tuonyeshe mwezi. Akasema sallu ala nabi. Waislamu pale yule teja tukastuka kwa sauti yake, bwana tuonyeshe mwezi. Akatuambia ostanzi, mwezi ule tena ule wa leo leo. Unajua hii sauti, mimi na Bakozi tukaangaliana kwanza, huyu yuko sawa huyu? Sasa Bakozi akatoa 2000 mfukoni akampa, asante. Tukasikia tunapigwa na mtu mwingine, ostanzi na mwingine ule. Sisi tukaonyeshwa miezi miwili kwa sababu tumeunga, tumswalie Mtume.